Mambo vipi wazee? Chizzi Podcast. One more time na mtu wangu wa power anaitwa Jemo Straight Mtaani TV. By the way, subscribe Mtaani TV on YouTube.
Mtaani TV Kenya.
Check out Mtaani Kenya.
Mtaani TV Kenya.
Oh, Mtaani TV Kenya on TikTok, Mtaani TV on Facebook.
Ah. Kila mahali Mtaani TV.
Mtaani TV on Facebook, Mtaani TV on X.
OnlyFans Mtaani.
Ah.
Mtaani TV Kenya.
Unataka kubishana na Alicia Kanini?
Alicia Kanene, niko na Kanene.
Alicia Kanini, by the way, Alicia Kanini nimesema hapa hivi. Nimesema bado kwa Iko Nini Podcast. I'm a big fan of.
You are the only fan.
I'm the only fan. Nimeona video yako ya juzi. It was driving me crazy.
Irrigation, irrigation. Ministry of Water iko na noma bana.
Kwanza hii video yako ya juzi, huyo jamaa mlikuwa naye manze muongeze mshahara. Alifanya ukahema mpaka ukakaa chini.
Ana deliver, ana deliver.
Jamaa alideliver jo. Ai ai.
Lakini bana nishaiona video ingine Alicia bana kana meza we.
Si ndio sasa hii ya juzi. Yako na new rendition. Alitafuta jamaa kona mtarimbo bigi. Ule mwingine wa first alichujwa.
Ah, kuna mwingine mwenye I think yake ni flaccid ama ni rigid. Unajua inasimama lakini wewe ukiwatch unaona isimami vizuri.
Niliona video yako ya juzi Alicia Kanini like February.
Imesimama.
As in ilikuwa Valentine treat. Unajua alituangushia siku ya Vale.
Keep it up, keep it up.
Siku hizi siku ya time ya Vale tunaangushiwa good pornographic.
Na unajua zinakaa mziki improve by the za Kenya.
Yeah. Kwanza Alicia manze si ameimprove mbaya.
Hey, Alicia bana amechange game. Wewe ulikuwa unacheki zile zingine zinarekodiwa lodging tao.
Ay. Ay.
Kamera sijui ni pinhole bana, ngwati matako ni nyeusi. Nakwambia akina Alicia Kanini na ama demu wako OnlyFans saa hizi. Akina hawa strip chat, akina Queen Tasha.
Ay,
Ah, ya mademu wako jari.
So sasa hii ile kitu tunahitaji ni one more thing. Tuko na a female star.
Ah, male.
So tukipata a male star, kuna mwingine anakuanga US. Bro, huyu anakuanga jo, anatoaga anaipigisha kwa steki pap. Unaona mademu anaogopa na nipona.
Sasa mimi nikiangalia kangu hivi nashangaa, huyu jamaa anatoa inapiga magoti huku.
Kuna nimesahau jina yake.
Aitwa Johnny Sins.
Oh, hi, mzee.
Johnny Sins.
Cheki jo.
Ah, si mimi nilikuwa naangalilia kwamba
Sasa nikwambia story moja funny. Kuna time nilikuwa naendaga reggae tao. So reggae, there's a time tao kulikuwa na mastrip. Sasa hii gava ilizifunga, but by the way, thank you so much for the Kibaki government and thank you so much for the Uhuru government for giving us the treat. Kuna time tao ilikuwa tu ni ma strip club mzee. So hizi strip club zilikuwa there's a VIP mahali mnaingia, unajua kama kwa ka lounge kakobaka na mlango, so mnabuy beer much more expensive. So mimi nilikuwa nabuy beer tu chwani, hiyo time beer ilikuwa rwabe. So pale kwa ile lounge kulikuwa na video, kulikuwa na video because they were putting like CDs. So ilikuwa tu ni ngwati. So kuna MC wa reggae alikuwa anakuja kushikisha gavevi akiona ngwati.
Unawatch.
As in msee, kila mtu alikuwa anashangaga na vako zake. Juu ni jamaa manzi alikuwa anaiona kama movie jo. Hiyo movie inaisha jo, ako veve, unaona ameenda ametoa CD jo.
Na kwanza jua jaba ublink hadi.
Ameipanguza ameweka kwa, there was a, kulikuwa na album ya ma CDs.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Ilikuwa like an entire album na nini. So anaiweka kwa album then anaenda anachagua ingine. Anaona hii ni poa. Anaipanguza anaiwe.
Na mabazi yangu utapata wanajua hizo mavitu, akiangalia hii CD hii ni episode 5.
Yeye ndiye alikuwa anajua hizo majina zenye umetaja.
Akina wewe kwani hujui Johnny Sins wewe pia?
Yeye alikuwa anawajua wote because alikuwa anasema hii ni ya ule jamaa, hujaona hiyo, hujaona, wacha nitoe jo, anaenda anakutolea na ako veve.
Oh.
Anakuwekea jamaa mwingine, unaona buda, unaona hizi tarimbo zote bako unazijua.
But sasa unajua shida pia msee kukwanga na checking hizo mavitu. Yukwanga unajua kunyonga inakujanga hand in hand.
Yeah.
Na sasa kunyonga by the
Na hakuna kitu mbaya kama kunyonga ukiwa veve mzee.
kunyonga ukiwa wewe ama kunyonga at all ni mbaya. Kwa hivyo umesema watu wanyonge lakini si watu wakiwa jaba.
Zizi, mi nimesema mara mob sana. Mi sikuwagi fan wa kunyonga. Hiyo ni one of the things zenye God alininyima but akanipatia ulevi. So nilipatiwaga ulevi.
Lazima upewe addiction.
So mi nilikuwa addicted to ulevi. Hata sikuwaga na shughulika na stories za kunyonga. In fact, mi hata mashore, mi do yangu yote jo ilikuwa inaenda bar.
Oh, kwa matei.
Mi sitakudanganya. Nilikuwa nikiwa na kitu kama usita jo, dem mwenye anaweza kula do yangu ni mwenye anakunywa. Juu atakunywa po. Juu hapo naye nilikuwa na bainga.
Na we sasa hapo kwa kukunyia pombe we hata upigi mahesabu yake, unapiga mahesabu ya alikunywa pombe yangu.
Alikunywa pombe ya ai buda jo, tulikuwa tunachafua tao mzee. Alikuwa tunachafua tao. Mademu walikuwa wanajazana hapo. Sio walikuwa wanachotana. Wasi wale wamekula na sababu ya pesa yangu ni wengi sana. Hapo tao Bakayoko, Bakayola Backstreet.
Ni wengi sana.
Hey, wewe nawe pia ni mzee hizo masiku hata KICC ilikuwa kweli bado hapo.
Tunasikia matusi za majenzi buda. Matusi za majenzi ndio hizi.
Soft soft.
Soft soft. Okay, sisi ilikuwa mzee.
Sasa bana tukiwa hapo kwa nini? Kwa maganji ndio maganji wa kule pesa zako.
Yeah.
Hii mambo ya madeni. Unajua nimekuwa
Yeah, tulikuwa by the way tulikuwa tunaongelea story ya Asia ya mama before tuingie kwa Alicia. Alicia Kanini by the way is, but congratulations, new video iko sawa.
New production best in the world.
Na fan number one. Wacha tu nikuwe honest, sijalipa OnlyFans juu sina hiyo pesa.
Like
But video zako ziko kwa platform zingine.
ziko kwa kichwa wewe, kwa kichwa yako.
Eh?
Ziko platform gani? Una refresh unasema leo ni ile ya ile siku ingine.
Kuna moja kwanza ulitoa Alicia Kanini jo.
Ah, we mzee utambaa wachana alishaka nini? Sasa tunasema aje? Sasa kuna ude mako TikTok, TikTok sensation.
TikTok sensation.